Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika kamati inayosimamia wachezaji nchini Tanzania, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya KMC waliweza kufungua shtaka wakilalamika kwa sababu klabu ya soka ya Simba waliweza kumsajili mchezaji Awesu Awesu Alu pasipo kuwasiliana na klabu ya soka ya KMC. Na tumemshuhudia Awesu Awesu ni mchezaji ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Simba kwa miaka miwili akitokea KMC. Mchezaji huyu tunaona anacheza eneo la kiungo mshambuliaji. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kumtambulisha Awesu Awesu, kwa upande wa viongozi wa KMC waliweza kupinga na kudai kwamba Simba wamemtambulisha mchezaji huyo kiolela kwa sababu wangetakiwa kufanya mawasiliano na klabu ya soka ya KMC. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ilikuwa ikiripotiwa hapo awali ni kwamba katika mkataba wa Awesu Awesu na KMC ambao ulikuwa umebakia mwaka mmoja, basi kulikuwa kunasema hivi kwamba kama mchezaji Awesu Awesu akipata klabu hiyo, klabu ikaweza kutoa milioni 50, basi moja kwa moja nyota huyo ataruhusiwa kuondoka katika klabu ya soka ya KMC. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba waliweza kumpa Awesu Ali Awesu milioni 50 fedha ambazo aliweza kuzirudisha katika klabu ya soka ya KMC. Na mara baada ya Awesu Ali kuzirudisha fedha hizo, kwa upande mwingine tunaona KMC kwa mujibu wa kiongozi wao ama mwanasheria wao ni kwamba fedha hizo wao hawakuzipokea kwa sababu wao katika kipengele cha mkataba wanadai kwamba Awesu angetakiwa kutoa fedha hizo milioni 50, lakini klabu ambayo inamhitaji basi wangeenda kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya KMC sambamba na mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo si kurudisha fedha tu, bali mazungumzo yangetakiwa kukaa mezani. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sasa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba klabu ya soka ya KMC wamesema kwamba kama klabu ya soka ya Simba wanamhitaji mchezaji Awesu Ali Awesu atumike katika klabu hiyo, basi kwa upande mwingine inatakiwa Simba walipe milioni 200 fedha ambazo ni halali kwa upande wa KMC na watazikubali na kumruhusu mchezaji huyu ajiunge na klabu ya soka ya Simba. Tunanukuu maneno ya Chief Saidi ambaye ni mwanasheria wa KMC baada ya shauri lao la leo dhidi ya Simba, ambapo TFF mpaka sasa tunavyoongea hawajatoa hukumu, lakini kwa mujibu wa Chief Saidi ambaye ni mwanasheria wa KMC ameweza kuthibitisha na kusema kwamba Simba wanatakiwa kulipa milioni 200 kwa sababu wanaamini kwamba Simba wamefanya makosa kumsajili mchezaji ambaye kimsingi bado alikuwa na mkataba na KMC. Chief Saidi anasema hivi: walichokifanya Simba ni kumsajili mchezaji ambaye ana mkataba wa miaka miwili na KMC. Ni kweli kuna kifungu ambacho kinamruhusu mchezaji kuondoka kwa thamani hiyo ya milioni 50 kwa fedha za Kitanzania, lakini mwisho wa kifungu kinasema kwa kufuata taratibu za klabu ambazo ni Simba na Awesu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kama zile kusema hivi, Simba na Awesu hawakuzifuata hizo taratibu, ndiyo maana fedha yake tulimrudishia. Kama Simba Sports Club wanataka kumtumia mchezaji Awesu Ali Awesu kama mchezaji wao, basi kwa upande mwingine Simba wanatakiwa walipe milioni 200 fedha ambazo tutamruhusu mchezaji huyu aweze kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Maneno haya ameyasema Chief Saidi ambaye ni mwanasheria wa KMC mara baada ya TFF kutoka kusikiliza shauri la mchezaji Awesu Ali sambamba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa mwanasheria huyu anadai kwamba Simba wanatakiwa kutoa milioni 200 ili mchezaji huyu aweze kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo, wao KMC wanaamini kwamba Simba watakwenda kutoa fedha hizo milioni 200 ili mchezaji huyu atumike katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa shauri la Valentino Mashaka ambalo nalo pia siku ya leo limeweza kusikilizwa ni kwamba asilimia kubwa ni klabu ya soka ya Simba wameweza kushinda kesi, kwa sababu ukiangalia Valentino Mashaka wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba ametokea Geita Gold ambayo imeshuka daraja. Kwa hiyo kulikuwa na kipengele ambacho kinasema kwamba kama klabu ya Geita Gold itashuka daraja, basi mchezaji wote ule wa Geita ataruhusiwa kuondoka. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba wamepeleka shtaka kwa sababu walishindwa kumuidhinisha mchezaji kwenye mfumo, kisa tu wamedai bado wanadai bado alikuwa na mkataba nao. Kwa hiyo lakini ukisoma kwa upande mwingine ni kwamba klabu ya soka ya Simba wamefanikiwa kuweza kumsajili Valentino Mashaka kwa sababu Geita Gold wameambiwa watoe kibali mara moja kuhusiana na mchezaji Valentino Mashaka. Lakini ishu ya mchezaji Awesu Ali ndio kama hivyo, Simba kwa mujibu wa mwanasheria wa KMC wanatakiwa kulipa milioni 50. Nini maoni, nini mtazamo kwa kile ambacho amekifanya KMC? Toa maoni katika eneo la comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.